Nini bro?
What is this?
Eh?
Nivalishwa na babu yangu hiyo.
Sio na mimi nivae. Babu wako amekuvalisha?
Ndio.
Wewe ni mganga.
You're a witch doctor.
Nisaidie baba.
Nauma. Mtoto mdogo hivi afu anakuwa mganga. Hello? Wewe ni mganga.
Sitaji.
Utaki?
Ndio.
Eh? Eti hataki wakati amevalishwa.
Sitaji uganga.
Ili ni agano.
This is a covenant.
Na ili agano lina vitu vingapi?
This
Vitatu.
Na inasimamia vizazi vingapi?
covenant has and it stands for three
Vitatu.
Una majina mangapi?
generations. How many names do you have?
Eh?
Matatu.
Angalia hii waya.
See this wire.
Kuna aina tatu ya waya hapa.
There are three kinds of wire here.
Wewe ni mganga. Ulivalishwa valishwaje?
How was
Nilienda tu kumsalimia maana nilikuwa na uhitaji na kazi sana.
Eh. Ulikuwa?
Nilikuwa na uhitaji na kazi maana na miezi 6 mpaka sasa sijapata kazi yoyote. Kila nalolifanya linaishia njiani. Nilitafuta passport ikaishia njiani, nikatafuta kitambulisho cha mlimani kupata kazi ikaishia njiani. Ikabidi niende kwake kumsalimia. Sasa siku ananisindikiza ndo akanivalisha hiyo kitu. Na mimi sikuwa najua nini maana yake.
Mtoto wa babu. Mganga huyu. Labda cha kumsaidia ni kumwambia ukweli.
Yes, my father.
what will help you is to tell you the truth is this was that.
Ukweli ni kwamba yeye ndiye ana nyota yake na alimchukua toka akiwa na umri wa miaka 5. Kwa hiyo anayemzuia asifanikiwe ni yeye, ili akague.
Now the one blocking you not to set
Baada ya hapa sasa huyu atapata matatizo. Akishapata matatizo ataenda kuaguliwa na kuzindikwa rasmi.
trouble, be a witch doctor officially.
Ila kwa sasa ajui alipewa nini.
He does not know what he was given.
Lakini kiukweli tayari
This time.
Yes.
kupitia hii tayari. Sasa nimsaidieje? Eti jamani, kuna tatizo tena ukishakuwa mganga?
Shida ipo.
Is there any problem again when you're a witch doctor?
Shida iko wapi?
Kuwa mganga wakati sio dhamira yako sio mzuri. Mimi niwe mganga wakati sikutaka kuwa mganga.
Sasa kama umerizi unategemea?
Inategemeana. Mimi siwezi kubali.
Kwani wewe nikuulize swali, hujawahi kwenda kwa mganga?
Nimekwenda.
Hujampa hela?
Nimempa.
Sasa kwani wewe unataka nini? Si hela?
Mimi ndio nataka.
Sasa si unasikia mtu ameenda kwa mganga na amepeana na hela.
Sitaji hiyo uganga.
Huyu jamaa vipi huyu? Kwani si unataka hela?
You want money.
Amesema alikuwa na nini? Na matatizo, si ndio?
He said he had problem looking for a job.
Anatafuta nini? Hela, si ndio? Na anakosa nini? Babu akamsindikiza njiani kama rafiki, alafu mwisho akampa nini?
Akam
Hela.
Muda mrefu niko na hiki lakini sijawahi kufanikiwa chochote. Kwa hiyo sioni maana.
Sina kitu cha kusema zaidi ya kuabudu. Jina lako ni tamu kwangu kuliko chochote. Msalaba ndio asili ya
Asili ya mema nitatoa mzigo hapo, nina uzima furaha daima, njooni kafurahini hapo.
jana. Na kuonea huruma kwa sababu wewe ni mtoto mdogo sana.
You're a young boy.
Hili swala sio swala la mapepo, ni swala la damu ya kwenu.
This is not a demonic issue. It's the issue of
Ndio.
Sasa basi
bloodline. Now then,
Ndio.
uchague mwenyewe, tukae chini
choose personally whether we sit.
Ndio.
nikutoe kisheria.
Ndio.
Kama hutaki bebana nayo.
If you do not want, carry.
Wewe nataka nikueleze ukweli.
I want to tell you the truth.
Amesha kuunganisha na damu ya babu zake. Wewe ni mganga tayari, ameshakuunga, ila kilichobaki ni kuelezwa tu ukweli ambao mimi naona matatizo itakayotokea.
What is it? Is it to know the truth? Problems that will happen.
Ikitokea atapelekwa, maana hospitali haitaweza.
When it happens, you
Akishapelekwa ataenda kuaguliwa na kuzindikwa. Akizindikwa tu anaambiwa kila kitu. Sasa ni hivi, shika basi.
is this way.
Siko tayari kuwa na hii, nisaidie.
Utaki?
Siko tayari kuwa na hii, naomba unisaidie.
Baba, mimi no, si umekuja nayo kanisani?
You're the one who has come with it.
Kwa sijui nini maana yake. Mimi nilivalishwa tu.
Hivi jamani, si yeye amekuja nayo? Si ya kwake?
amejua ukweli.
Eti sa nani? Unasema unaitwa Changisa?
Alikuwa hajui.
Si ya kwake?
Hata kama alikuwa hajui kama ni ya kwake.
Utanielewa kweli?
Will you understand?
Nitakuelewa
Tutakubaliana?
We will agree.
kabisa. Kabisa.
Will we agree that
Kwa sababu sasa nitakutoa huko kwenye boma, utakuwa wa huko tena.
you won't be of that clan again?
Ni sahihi.
Ni sahihi nimtoe mtoto wa watu?
Ndio.
Nimchukue?
Ndio. Ndio.
Nimchukue mtoto wa watu kwa sababu huyu pona yake ni hii
Should I take somebody's child?
Moja,
His healing is only one.
akubali kabisa kuachana na ile kizazi.
Let him agree totally to leave aside that clan and shift.
Ame ukoo. La sivyo hakuna njia atakwepa hichi kitu. Kwa sababu aliyempa ni wakala.
You understand? Because
Kuna mashine iliyoko ndani.
in with him is given three
Amepewa mababu wangapi?
watatu.
Watatu. Kuna watu watatu wanamsimamia huyu.
ancestors. There are three ancestors standing.
Na sasa hivi hataki. Nivae mimi? Pole. Nani?
Sorry,
Njoo pastor, tutamsaidia huyu kijana.
you'll help this boy.
Tusije tukamwacha akaangamia.
Let us not leave him and
Ila tukishindwa kuelewana naye pia tunamwacha.
Sawa.
Kwa sababu hii ndio inaitwa sheria ya roho wa madhabahu.
This is called the law of the spirit of the altar.
Sheria ya roho wa uzima ule ulioko katika nani?
Ya roho wa madhabahu.
That is in Christ Jesus.
Kristo. Lazima ashike.
He must keep it.
Ukishika mimi nitatoa.
When you keep it, you have no star.
Una nyota. Kweli ana nyota huyu. Siku atapewa nyota yake ni ile siku amekubali kuzindikwa kama mganga.
The day that to be given his star is the day that he accepts to be ordained.
Sasa tukikubaliana mimi na yeye, napiga ngoma, alafu na watuma malaika wakaniletee nyota.
Niko tayari.
Ana akili, alafu walivyo wabaya.
He is bright.
Kwa nini wasikuchukue kabla hujasoma?
The way they are bad. Why don't they take you before you educated?
Yaani wanakuacha usome, ujue kutafuta hela, ujue sio tu hela, huyu jamaa anatafuta mpaka dola.
They leave you to study.
Dola za Kimarekani.
He's even hunting dollar.
Kweli. Ni kweli kabisa.
Umeona alivyo na nguvu eh? Lakini majamaa wameshafanyaje?
But the men, will we share
Tutagawana dola.
Kabisa baba.
dollar?
Nisaidie.
Kwenye hela.
In money?
Haleluya. Sio mchezo kabisa. Sasa ndio kijana, nitakaa naye chini tutazungumza. Uzuri ni kijana bado mdogo.
We shall talk. Good enough is still young.
Kwa hiyo inawezekana.